Chioma Black Party, kila mtu yuko mweusi, ametoka kiweusi weusi, au sio? Mambo.
Poa.
Umependeza sana na long dress ya kwako.
Asante.
Eh bwana, hebu tuambie kitu gani kilikusukuma leo hii kufika kwenye Chioma Black Party?
Kwa sababu ni kitu cha kipekee kutoka mkoani Iringa, it's the first time big party kama hii kutokea, so we enjoy, we love it. Yeah.
Au sio? Kuna vijana wenzio ambao wanakutazama sasa hivi kwenye mwaka huu 2019. Wewe unawaambia nini?
Wapambane, kupambana ndio kila kitu, watafute hela kwa njia iliyo sahihi ya upatikanaji wa pesa wakizingatia sheria za nchi.
Au sio? Sasa hili swala la kizushi tu linahitaji sana uelewa wako kuliko kitu kingine. Unavyodhania wewe mwaka huu 2019 ni karne ya ngapi?
Oh my God. Karne ya 20 kwa sababu ni 2019.
Kwa hiyo ni karne ya Okay, kingine ukisikia millennium moja wewe unaelewa nini?
20. Naelewa miaka 100 I think.
Miaka 100.
Yeah.
Au sio? Happy New Year. Niko na dada hapa, habari yako?
Salama.
Umependeza sana.
Asante.
Okay, kwa faida ya watazamaji wa HabariKwanza, pengine tuambie nini kilikuvutia ama kikakufanya leo hii ufike Club VIP kwenye Chioma Black Party?
Mi kwanza nafanya fashion model. Cha kwanza kabla sijaja nilikuwa nimealikwa. Nikaona sio mbaya nije nitoe sapoti kwa msichana mwenzangu kwa kile anachokifanya. Hivyo nimekuja, nimefurahi, party nzuri, watu wengi wametoa ushirikiano wa kutosha, inapendeza.
Okay, 2019 ndio hii hapa. Wewe kama kijana unawaambia nini vijana wenzako ambao wanakutazama sasa hivi?
Nawaambia waamini kwa kile wanachohisi wanaweza, waweke jitihada na juhudi, wanaweza wakafanikiwa kufika pale wanapotaka.
Au sio? Sasa hili ni swala la kizushi bwana. Hebu tuambie unavyodhani wewe kwa ufahamu wako na kila kitu na kwenye industry yako ya modeling, mwaka 2019 ni karne ya ngapi?
Oh. Nimeshindwa.
Nikutafutie jingine.
No.
Eh? Poa. Milenia moja ni sawa na miaka mingapi?
100.
Milenia moja ni miaka? Au sio?
100.
Umetisha sana na enjoy the party.
Thank you.
Okay, this is HabariKwanza. Kama kawa tukuache salama, lazima tukupe swali moja hivi la kizushi ambalo unaweza kusema maana sana ila jibu lake likakuongezea wewe siku za kuishi. Okay, niko na Snyder hapa, moja kati ya wasanii ambao watakonga nyoyo za watu kwenye Chioma Black Party 2019 Club VIP Iringa. Bro, mambo vipi? Fresh kabisa.
Mzuka kabisa.
Bwana, hebu niambie nini kilikusukuma mpaka kuamua kuja kushiriki nasi kwenye Chioma Black Party?
Unajua issue kubwa ni kwamba niko kwenye industry. Kwa hiyo kwenye matukio kama haya huwa nahudhuria mara nyingi ili niweze kujifunza vitu vingi zaidi, kwa sababu bado ni mgeni kwenye hii industry, lakini pamoja na ugeni na natakiwa kujichanganya na watu wengine tofauti tofauti ili niweze kujua mengi na mengi zaidi. Yeah.
Au sio? 2018 ndio hiyo imeisha. Sasa hivi 2019. Unawaambia nini vijana wenzio ambao wanakutazama sasa hivi huko mtaani?
Yeah. Vijana wenzangu, yeyote yule ambaye ananitazama mtaa, issue ni kwamba tunaweza kuwa tumefeli mwaka 2018, huu ni mwaka mpya au vipi? Tunaweza tukafanya mambo mengine ya msingi, tukapanga ratiba zetu, mipango yetu ikakamilika, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kwa juhudi, au vipi? Yeah.
Au sio? La mwisho la kizushi. Mwanangu, unavyodhani wewe mwaka 2019 ni karne ya ngapi?
2019 sina uhakika na jibu nitakalolitoa.
Toa tu
Itakuwa ni ya 20 nadhani, na 29 nadhani.
Ni ya 29.
Yeah.
Kwa mwaka 2019 ni karne ya 29.
Nadhani, sina uhakika.
Hebu toa jibu la uhakika basi. Tuambie mwaka 2019 ni karne ya ngapi?
29.
Ya 29.
Yeah.
Au sio? Na kingine unachojua wewe labda karne moja inakuwa na miaka mingapi?
Karne moja ni miaka 100 nadhani. Miaka 100.
Na milenia miaka mingapi?
Miaka 1000.
Miaka 1000.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Happy New Year bro. Bwana, 2019 haimwachi mtu. Tuko na bro hapa, mwana hip hop mwenyewe, au sio?
Yeah man, this.
Bwana, hebu tupe freestyle moja kwanza kama kifungua kinywa.
Yeah man. Chochote pwani kayoga shwani mimtu wa msituni kawamba dia wamba. Usijifanye mjanja wakati mshamba umebon town mashauzi ya Kibata. Siwezi lemba kawingu na tanda keep up na bamba. Scope long number. Everyday naandika siimbi tantwister. Ivoko inakuita mi full hardcore mimi napita.
Au sio? Sasa mwanangu, hebu tuambie 2019 kwenye industry ya hip hop wewe unaitazamaje?
Mi hip hop na feel sana kwa sababu bila hip hop is knowledge now. Kwa sababu kwetu hapa Tanzania na duniani na Iringa hapa Dori South niggas. This is Shebi Sal. Long time ago. I'm still hip hop. You know what I'm saying? Hip hop kwetu sisi hapa. Hip hop ni chimbuko kwetu.
Kusukana na hip hop hakuna kitu chochote kinaweza kushusha hip hop. Hata uimbe ufanyeje nini, ndio maana wanasema wabana pua. Lakini hip hop is one.
Au sio? Hebu tuambie mwanangu, 2019 kwenye hip hop kule ni karne ya ngapi?
Hii karne 21.
Ya 21. Au sio?
Yeah.
Happy New Year bro. Bwana, karibu sana Chioma Black Party. Hebu niambie kitu gani ambacho kilikuvutia wewe mpaka ukafanya kufika kwenye Chioma Black Party?
Asante, asante sana. Nimefika kwa sababu ya namaliza mwaka, nashukuru Mungu alhamdulillah, leo nimemaliza mwaka vizuri, basi nashukuru Mungu, ndio jambo la heri.
Kuna vijana wenzio hapa wanakutazama sasa hivi, unawaambia nini kwenye huu mwaka 2019?
Mwaka wa 2019 vijana tukazane katika kutafuta maisha na maisha yawe mazuri katika nchi yetu sisi ya Tanzania.
Au sio? Sasa hili swali la kizushi, hebu niambie mwaka 2019 kwa Kiingereza tunasemaje?
2019 kwa Kiingereza. 2019 kwa Kiingereza inakuwa 9, 2019 inakuwa 90 98.
98. Au sio? Umetisha sana bwana, na happy new year. Bwana, kumbe 2019 kwa Kiingereza ni 98. This is HabariKwanza. We killing it. Yes, kwenye Chioma Black Party nimefanikiwa kukutana na Ize Martin, mmoja kati ya icon wakubwa sana kwenye mkoa wa Iringa. Ize, hongera sana kufika kwenye Chioma Black Party.
Asante sana.
Bwana, kwa faida ya watazamaji wa HabariKwanza, hebu tuambie Ize Martin ni mtu aina gani?
Ize Martin ni photogenics, Ize Martin ni modeling, Ize Martin ni DJs.
Au sio? Nini kilichokusukuma mpaka kufanya kufika kwenye Chioma Black Party?
Kwa sababu mi nipo kama kwenye timu ya Chioma Black Party kama kwa upande wa promotions. Kwa hiyo mimi ndo mmoja wa promotion kubwa ambao nimeifanya mpaka hapa ilipofikia.
Au sio? Labda kwako wewe unadhani idea nzima ya kuanzisha Chioma Black Party nani alikuja nayo na kwa nini mkafanya iwe Chioma Black Party?
Yeye ndo alikuja nayo, lakini mimi nikamwambia kuwa unatakiwa kuifanya kwenye ukubwa zaidi ili watu wengine wawe wepesi kujaribu kufanya kitu kama hiki, kwa sababu watu wengi sana ni waoga wa kufanya kitu kama hiki. Wanaamini kuwa wakifanya ni show itabuma, lakini sasa hii tunahakikisha kuwa itakuwa poa na wengine watajitokeza, watafanya show nyingi zaidi.
Au sio? Huu ni mwaka 2019 sasa hivi. Unawaambia nini vijana wenzako ambao wanakutazama muda huu hapa?
Naambia 2019 ni mwaka mmoja ambao umekuwa wa kupiga hela sana, kwa sababu kuna vitu vingi sana ndani ya 2019, kwa sababu kuna uchaguzi ambao unakaribia. Kwa hiyo viongozi nao watakuwa karibu na vijana. Kwa hiyo vijana watanuke kiakili, wa arrange vitu vingi vikubwa, wafanye project nyingi kubwa ili government iweze kuwa support.
Au sio? Eh bwana, tusaidie swala la kizushi. Wewe unadhani karne moja na miaka mingapi?
Karne moja na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa karne moja mwaka mmoja. Fresh sana hizo Martin. Bwana, it's Chioma Black Party hapa Club VIP. Napiga story na watu mbalimbali, naongea nao moja mbili tatu kupata kufahamu maoni yao, lakini pia na swala langu moja la kizushi sana utakutana nalo. This is HabariKwanza. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo sasa hivi kwa sababu utakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kupata video zetu za sasa hivi na nyingine nyingi ambazo zinakuja. Nikwambia kwamba 2019 tumejipanga, tuko poa, tuko fresh kabisa kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unapata kila ambacho unakistahili.